Wanafunzi ambao ni wa form 1 wamepewa off mpaka next week ili shule iweze kutayarisha mahali watakuja ishi wakirudi. Na uchunguzi imeanza. Kuna uchunguzi inafanywa na DCI. Hii incident ilifanyika wakati wanafunzi walikuwa kwa darasa, na hatuwezi sema ni nini ilifanyika kwa sababu tunangojea hizo reports ya Kenya Power ndio iweze kujulikana ni nini ilifanyika mpaka dormitory ikachomeka. Kwanza tunashukuru Mungu kwamba hakuna maisha ambayo ilipotea, but in the meantime shule iko na arrangement ya kununua mattresses kwa wanafunzi ambayo wameathirika. Kuna mpango tuone CDF kama wako na pesa ya emergency wa renovate.
Whatever has happened here is very unfortunate, and we have just come around to encourage ourselves, to give hope to these young people that it's not all lost, because we thank God that lives were saved, no, there are no casualties, and continue to trust that God will continue to provide for us as a family. So we are also calling on all stakeholders to come in and support in any way possible. We are calling for support. Every stakeholder needs to come on board to support us, because a lot of damage has happened. We have lost quite a bit. All about 187 students lost their property, everything else. So we are praying that we will find people coming on board to support.
Kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, hakuna mtoto mmoja ambaye alikuwa kwa hiyo dormitory. Walikuwa wanafanya prep. Mnajua vile wazazi wanateseka, vile wazazi hawana pesa hata ya kutuma kwa shule. Nataka ni appeal kwa wadhamini, ni appeal, lakini nianzie kwa CDF, emergency fund, hiyo CDF. Na wale ambao ni marafiki ya hiyo shule, marafiki ya wazazi wa hiyo shule, hata ikiwa kitu gani, hata kwa maana hata vitabu vilichomeka, manguo za watoto zilichomeka, mauniform, sivyo, mabox na kila kitu vilichomeka. Lazima tuwe na fire trucks ambazo zinaweza zima, zinaweza zuia, hata inaweza zuia building yote kuchomeka, ziwe tu karibu.